Mimi diwani wa kata ya Mazimbu Pasco Kihanga. Baada ya kutokea janga tulilonalo hili la ugonjwa wa corona, nimeamua kununua hizi ndoo na kuzigawa kwenye makanisa yote kata ya Mazimbu na misikiti yote ili kuunga mkono. Najua wenzetu ndio wenye watu wengi. Watu wengi ikifika Jumapili au Ijumaa wanaenda kwenye misikiti au makanisani. Kwa hiyo wachungaji wana kazi kubwa ya kuwaelimisha wananchi wao. Sasa kwa kuunga mkono, najua wanafanya hivi. Kwa kuunga mkono nimeamua kununua kila kanisa na msikiti ndoo mbili na kuleta sabuni hii kama kuunga mkono kwa wenzetu. Kwa hiyo niombe nikukabidhi hizi ndoo mbili pamoja na sabuni. Najua mnafanya hivi, lakini nimeona niongeze nguvu zaidi kwamba kila mnapohubiri lisikosekane neno la kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Na tumeendelea kuelimisha maeneo mengi. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kwa nguvu, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye yeye kuna nchi zingine zimefunga makanisa na misikiti, lakini yeye amesema makanisa na misikiti viendelee, na zaidi anachoagiza kwamba tuendelee kumuomba Mungu sana kwa ajili ya ugonjwa tulionao ili uweze kupotea. Kwa hiyo naomba nikabidhi kwa ajili ya matumizi ya kanisa la hapa.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Athmani Musa, ni imamu wa msikiti huu Masjid Mutakina. Nashukuru kwa ndugu zetu kwamba kutupatia vinawa mikono, lakini pia kwamba ikiwa ni kutekeleza tamko la serikali kwamba watu wafanye wingi wa kunawa mikono kutokana na gonjwa tuliokuwa nalo. Na hii kwetu sisi Waislamu si jambo geni sana, kwa sababu sisi taratibu zetu na ustaarabu wetu kwamba hakuna mwenye anafanya ibada mpaka aingie anawe kwanza mikono. Kila akiingia lazima anawe mikono, anawe miguu, anawe na uso, ndipo aingie kwenye ibada. Kwa hiyo kwetu sisi kama vile ni mwendelezo. Kwa hiyo tushukuru na tumshukuru diwani wetu wa kata kwa kuliona hili kwamba ameona kwamba kuna haja ya watu wake, wananchi wake, kwamba wao pia wafanye nini, wawe katika hali ya usalama. Kwa hiyo akaona bora atoe vifaa hivi, na sisi pia tunasema kwamba tuko pamoja na diwani, kwamba tunakushukuru, tuko pamoja kwa katika janga hili la nini la corona, kwamba tuko pamoja kuendeleza usalama, lakini pia na afya za watu wetu. Asante.
Kwa jina naitwa Mchungaji Jairos Maroda au Mwinjilisti Jairos Maroda kutoka Mazimbu Barakuda. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya kanisa na huduma hapa Mazimbu Barakuda kushukuru diwani wetu ambaye amejitoa kwa moyo kuweza kuwezesha mapambano dhidi ya corona. Tumejisikia vizuri pia kukumbukwa wakati huu ambao tuko kwenye haya mapambano, na tumekuwa tukiendelea na hilo zoezi, lakini kuungwa mkono na serikali kwetu limekuwa ni jambo jema sana, hasa kupitia diwani wetu katika kata yetu hapa Mazimbu. Kwa tuseme diwani, Mungu akubariki, na tunamwomba Mungu sana kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu alitangaza kwamba tuendelee kuabudu, tunataka tuseme kwamba tunaunga mkono kauli hiyo kwa kuombea sana taifa hili ili kwamba uchumi wetu usiende chini na maendeleo ambayo yamepatikana yasiweze kurudi nyuma. Kwa hiyo tuseme hivi kwamba tunashukuru kwa ruhusa hiyo ambayo tumeipata, lakini tunataka tuitumie vizuri kumlilia Mungu ili taifa hili liweze kuwa salama na liwe mfano ya kwamba tulimtegemea Mungu pamoja na maelekezo mengine, lakini pia tulimtegemea Mungu na Mungu akatusaidia na kutuvusha salama katika janga hili. Asanteni sana.